Marekani imesema imetoa mapipa milioni 30 ya mafuta kutoka kwenye hifadhi yake ya kimkakati ya mafuta, huu ukiwa ni sehemu ya mpango wa muungano wa nchi 30 ambazo zimekubaliana kutoa mapipa milioni 60 ya mafuta kutoka kwenye hifadhi zake zote ulimwenguni ili kukabiliana na kupanda kwa bei ya mafuta duniani kulikochangiwa na mzozo wa Ukraine na Urusi. Marekani imesema, na nukuu, "Tuko tayari kufanya zaidi ikibidi tukiwa na umoja na washirika wetu. Hatua hizi zitasaidia bei butu ya gesi hapa nyumbani, na najua habari kuhusu kinachoendelea inaweza kuonekana kuwa ya kutisha, lakini nataka mjue kuwa tutakuwa sawa." Wiki iliyopita bei ya mafuta ilipanda na kuvuka dola 100 kwa mara ya kwanza tangu miaka 7 iliyopita, ambako ongezeko hilo linatajwa kusababishwa na hofu juu ya ugaa baada ya mzalishaji mkuu wa mafuta Urusi kufanya mashambulizi nchini Ukraine. Bei ya mafuta ghafi kwenye baraza la Ulaya sasa imefikia dola 105 na senti 79 kwa pipa. Inafahamika kwamba nchi zilizozalisha mafuta duniani kwa wingi ni Urusi na ni mzalishaji mkuu badala ya Saudi Arabia. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mwifu mwa update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.